Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu. Karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na muda huu tumefikiwa na habari za kifo kumuhusu kiongozi mmoja mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Ni muda mchache sana umepita tangu Watanzania tuwapoteze watu wawili kwa wakati mmoja, ambapo watu hao alikuwa ni Bernard Camillus Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje katika nchi hii ya Tanzania na Lemutus Super Brand. Watu hao wawili walipofariki kwa wakati mmoja, taifa liliingiwa na huzuni kubwa na majonzi mazito sana yalitawala. Sasa ikiwa Watanzania bado wakiwa katika hali ya maumivu kwa misiba miwili mizito iliyotokea ya watu wawili muhimu kwa wakati mmoja, leo tena maumivu yamezidi kuongezeka kwa kifo hiki kilichotokea muda huu cha kiongozi huyu ambaye na kwenda kukupa habari zote kumhusu. Mpenzi mfuatiliaji wetu, nikusihi uendelee kusikiliza na kutazama hii mpaka mwisho, lakini pia niwakumbushe wale wote ambao bado hawajajiunga na chaneli yetu hii pendwa, basi wafanye kujiunga haraka sana kwa kusubscribe, kwani kwa kufanya hivyo ni kwamba wanajihakikishia kuzipata taarifa zote ulimwenguni kwa muda muafaka kupitia hapa Habari Kiganjani. Chanzo chetu cha habari hii kinatuarifu kwamba tanzia, mmiliki wa Precision Air afariki dunia. Mmiliki wa shirika la ndege nchini Tanzania la Precision Air, Michael Ngareku Shirima ameaga dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Baada ya kiongozi huyo mmiliki wa Precision Air kufariki dunia, hapa tunaona viongozi mbalimbali wakiwemo wa vyama pinzani wakitoa pole na salamu za rambirambi kwa familia ya mzee huyo, huku Mbowe kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Twitter akiwa ameposti posti yenye picha ya mzee huyo iliyoambatana na maelezo fulani ya Kiingereza, kisha akaandika maneno haya: Rest in peace mzee Michael Shirima. Pumzika kwa amani mzee Michael Shirima. Baada ya muda kidogo kupita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ameposti picha ya mzee huyo marehemu ambaye ndiye aliyekuwa mmiliki wa shirika la ndege nchini Precision Air, na akaandika maneno mazito yaliyosomeka kama ifuatavyo: Nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Michael Ngareku Shirima, mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Precision Air. Baada ya utumishi wake kwa umma kwa zaidi ya miaka 30, amekuwa sehemu muhimu katika biashara ya anga na shughuli za kijamii katika nchi yetu. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndiyo habari ama taarifa iliyotufikia muda huu katika meza yetu ya habari. Nasi kama ilivyo ada na kawaida yetu na kazi yetu sisi, tumeisogeza kwako haraka iwezekanavyo. Hapa kupitia katika ukurasa huu rasmi wa Twitter wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan, watu wameweza kuja na kuandika maneno ya kumwombea mzee huyu, mzee Shirima aliyekuwa mmiliki wa shirika la ndege la Precision Air, ya kwamba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Sote tusimame kumwombea, tusimame kuwaombea familia yake na kuwatia nguvu, tusimame katika kutoa maneno ya faraja katika familia yake. Alijitahidi sana katika kuhakikisha kwamba shirika lake linafanya kazi vyema na mambo yanakwenda sawa sawia.